Alladhina ahadta minhum thumma yanqudhuna ahdahum fi kulli marratin wa hum la yattaqun. Miongoni mwa sharra dawabi ni wepi? Alladhina ahadta minhum, wale ambao wewe mtume umepeana nao ahadi, wewe mtume umepeana nao ahadi. Thumma yanqudhuna ahdahum, kisha wakavunja zile ahadi zao. Hao vile vile ni sharra dawabi. Wepi hao? Alladhina ahadta minhum, wale ambao umepeana nao ahadi. Thumma yanqudhuna ahdahum fi kulli marratin, kisha wakawa wanavunja ahadi zao kila mara. Wahum la yattaqun, na hali ya kuwa wao hawamchi, hawamwogopi, hawamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Turudini mwaka wa 6 Hijiria. Mwaka wa 6 Hijiria, hebu niambie kama mtu anakuuliza kulitokea tukio gani kubwa katika mwaka wa 6 Hijiria? Waislamu tuyatambue. Mwaka wa pili Hijiria vita vya Badri. Mwaka wa 3 Hijiria vita vya Uhud. Mwaka wa 4 hapakuwa na tukio kubwa. Mwaka wa 5 vita vya Khandak. Mwaka wa 6 kulitokea nini? Mkono juu. Tusipoteze muda, palitokea sulhu ya Hudaibia. Tumeelewana eh? Mwaka wa 6 Mtume sallallahu alaihi wasallam alikusudia aende akafanye umra. Ende akafanye umra Maka. Akachukua wake zake zote wote 11 aliokuwa nao wakati huo, akachukua na wanyama ili waende wakachinje. Na masahaba wengi walimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, zaidi ya watu 12,000. Walipotoka zao mjini Madina kufika sehemu, wakaambiwa Makureshi wa Maka wamepata habari kwamba mnakuja nyie, kwa hivyo wanakufuateni. Mtume kusikia vile akageuza njia, asipite njia kawaida, akapita njia hii ya kuelekea Hudaibia. Hapa ni pahala hapa. Alipofika Hudaibia wakakaa wanapumzika, mara wakaingia wajumbe wa Makureshi. Tumeelewana eh? Na kundi na mabalozi hawa wa Makureshi walitumwa, waliongozwa na bwana mmoja Suhail bin Amri. Wametumwa aje kumuuliza Muhammad, unakwenda Maka kufanya nini? Mtume akamwambia nakuja kufanya umra tu. Lakini Makureshi hata alipoambiwa kwamba Muhammad anakuja kufanya umra wakakataa. Basi hapa mengi yalitokea, kwa sababu Mtume baadaye akamtuma Sayyidina Uthmani kule. Sayyidina Uthmani akaja akafungwa, wakamzuia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona Sayyidina Uthmani hakurudi, wamemzuia wale, akatoa ahadi kwa Mwenyezi Mungu na masahaba wake wote kwamba kwa kuwa Uthmani hakurudi tutakwenda kupigana vita. Hapo alikuwa chini ya mti fulani, na umetaja kwenye Qurani, idh yubayi'unaka tahta shajara. Mtume alipouliza masahaba, nani aliniunga mkono kwenda Maka kwenda kupigana kwa sababu ya Sayyidina Uthman? Basi wale masahaba zake wote wakamuunga mkono Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini bahati nzuri Sayyidina Uthman baadaye akarudi. Waislamu walifurahi sana. Na tunapoulizana Waislamu kwa nini walifurahi sana kwa kurudi Sayyidina Uthman bin Affan, sababu mbili kubwa. Kwanza, amerudi akiwa hai, hajafa, kwa sababu angekufa Sayyidina Uthman ingelikuwa ni kilio kikubwa kwa Waislamu. Lakini Waislamu wamefurahi kwamba sasa alhamdulillah, vile vita ambavyo ilikuwa vinanukia havipo tena. Tumeelewana eh? Basi pale Suhail bin Amri ikabidi wakaweke mkataba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio huu unazungumzwa hapa. Tumeelewana jamani? Kwa hivyo miongoni mwa sharra dawabi alladhina ahadta minhum thumma yanqudhuna ahdahum fi kulli marratin.
Pale Makureshi na Mtume sallallahu alaihi wasallam waliandikiana mkataba, mkataba wa Hudaybia. Mkataba huu ulikuwa na vipengele vinane. Hatuwezi tukachukua kipengele kwa kipengele, muda hatuna. Lakini kipengele cha kwanza nakumbuka kwamba Muhammad na watu wako sallallahu alaihi wasallam rudi zako Madina mwaka huu. Hicho kipengele cha kwanza hicho. Tumeelewana eh? Cha pili, rudi mwakani uje kufanya zako umra unayokusudia. Ya pili hiyo. Hii ya pili, na siku na utakaporudi ukae muda siku tatu tu Maka, baadaye urudi zenu kwenu Madina huko. Fikiri aliyakuwa Muhammad ni mtu wa Maka au sivyo? Lakini hapa naambiwa ukija Maka ukae siku zako tatu tu, ya nne uondoke. Angalia kipengele cha tatu, very dangerous kwa Waislamu. Mtakapokuja kufanya umra, basi mzunguke Alkaaba hali ya kuwa panga zenu zimo ndani ya ala zake, isiwe panga nje nje. Wakati ilikuwa ni hatari kwamba wangevamiwa, wangepigwa ambush, ingelikuwa hatari. Kwa vipengele vingi, lakini hiki kipengele kimoja hiki kimoja kilikuwa kizuri, ambacho hicho ndio Mtume kilichompa motisha kwamba ukubali mkataba ule. Lakini kipengele hiki kinachofuata kilikuwa kipengele kibaya. Kipengele kinasema kwamba kama Kureshi, kama Muislamu yoyote ataritadi au kwa namna yoyote atakimbia Madina kukimbilia Maka kule kwa makafiri Makureshi, huyo asirejeshwe. Lakini kama kuna Kureshi atakimbilia zake Madina, basi huyo arejeshwe. Tumeelewana eh? Hicho ni kipengele kibaya, na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia Mtume, kipengele hiki kiondoshwe, kifutwe, hatukibali. Mtume akasema acheni, nyie hamjui, mimi najua. Tumeelewana eh? Kipengele ambacho alichokuwa amekikimbilia Mtume sallallahu alaihi wasallam, pasiwepo na vita baina ya Waislamu wa Madina na Makureshi wa Maka, na baina ya elaizi wao, kwa maana waitifaki wao, wale wanawaunga mkono watu wa Madina na wale wanawaunga watu wa Maka, pasiwe na vita baina yao kwa muda wa miaka 10. Tumeelewana eh? Jamaa, tupo tunazungumza mkataba huo, allazina ahadta minhum. Kipengele hiki kilichomshajisha Mtume sallallahu alaihi wasallam atie saini mkataba wa Hudaybia. Sasa angalia basi, wapo pale pale kabla mkataba haujatiwa saini, akatokezea mtoto wa huyu huyu Suhail bin Amri, Amr bin Suhail, ambaye kasilimu, lakini kule Maka walimfunga minyororo. Sasa kakata kule minyororo, anakimbilia zake Madina, akaona apite huku Hudaibia, pengine kutakuwa salama, kumbe huku watu wanaandikiana mkataba. Tumeelewana jamani? Kwa hivyo Suhail bin Amri alipomuona mwanawe Amr bin Suhail, anajua kwamba huyu kaslimu. Sasa kishatoroka kule, akamwambia Muhammad, wa kwanza kabisa kuanza naye kutekeleza mkataba huyu huyu. Tumeelewana? Mwanawe, lakini akamchukua pale, wakamtia mikwaju pale, wakamtia kwa majani ya mtende, mijeledi, bakora. Waislamu huku wanauma meno kwa hasira, lakini Mtume anambia subirini, fanyeni subra. Tumeelewana? Mtume anambia lakini bado hatujatia saini mkataba. Akamwambia walau hapa tunaanza na huyu. Kwa hiyo yule bwana akarejeshwa. Tumeelewana eh? Hatujaingia kwenye mkataba jinsi ulivyovunjwa, lakini kuna kisa lazima unapoelezea hapa uwe nacho. Faida ya mkataba huu, tumeelewana? Faida ya mkataba huu, baada ya kupita siku, sahaba mwingine huyu anaitwa Abu Basir, Abu Basir naye akakata kamba, minyororo iliyofungwa kule Maka kaikata. Kwa hivyo mbio akawa anakimbilia Madina kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wale watu walikuwa wanamfukuza watu wawili kawaacha mbali kidogo, akafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akajitupa miguuni, ya Rasulullah, namshukuru Mwenyezi Mungu nishatoroka mie kule.
Mtume kwa kuheshimu mkataba, hawa wamevunja mkataba, Mtume hataki kuvunja mkataba. Ndio maana tumekwenda kwenye kisa hiki. Tumeelewana jamani? Mtume alikuwa ni very diplomatic. Kwa hivyo alipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anamwambia la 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 la, baba, mkataba unasema atakayekuja kwetu arejeshe kwao, kwa hivyo rudi. Yule akasema ya Rasulullah, sirudi. Wakati wanabishana, wale walio kuwa wanamfukuza wakafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. La kwanza wanasema Muhammad ushavunja mkataba, huyu kaja hukumrejesha. Sema la la la, mtuweni huyo, mchukueni. Tumeelewana? Mie wala sijamruhusu kukaa naye, naheshimu mkataba kama ambavyo tumekubaliana. La, yule bwana akamuuliza tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Basir, kwani mkataba unasemaje ya Rasulullah? Akamwambia mkataba, mtu kama wewe ukikimbia zako Maka kuja Madina urejeshwe, lakini akitoka kwetu kukimbilia kule wewe asirejeshwe. Basi wale wakamchukua mateka wao, wanarudi naye Maka. Wakafika pahala baina ya Maka na Madina wakapumzika, ili wale wanywe jua kali la jangwani. Basi Abu Basir alikuwa very intelligent, hakuwafanyia ujeuri hata kidogo, alikuwa anatafuta fursa tu. Wale waka relax, wakajua mtu wenyewe kumbe bwege, hana matatizo yote, wakawa hawana wasiwasi naye kwamba atatoroka au nini. Pale chini ya mti walipopumzika, yule bwana akaida mpole, akamwambia yule mmoja katika wale watu wake walimteka, hebu huu upanga huu nyewe, mbona sijawahi kuona upanga namna hii? Si panga zetu haziko namna hii, upanga wapi? Anaambia hii upanga wa Yemen huu, hebu niuone. Basi naam, ile kumkabidhi tu kamkata kichwa yule yule alompa upanga yule. Mwenzie alipoona vile akaona la, nikimbie, na hapa kukimbia kwangu nirudi kwa Muhammad. Basi yule bwana akapanda farasi wake au ngamia wake mbio, anarudi kwa Mtume Muhammad Madina sallallahu alaihi wasallam. Alipofika akajibwaga miguuni kwa Mtume, ni nusuru ya Rasulullah, ni nusuru ya Muhammad. Abu Basir kafika, anambia Rasulullah, mwenzie nishamkata kichwa na huyu niachie nimmalize. Mtume akamwambia hilo haliwezekani mbele yangu, huyu yuko hapa kisha kuwa salama. Basi bahati yake huyo akamuuliza tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, mkataba unasemaje? Kwamba atakayetoroka huku akija huku asirejeshwe, lakini akitoka Madina kwenda Maka huyu arejeshwe. Yule bwana akasema basi mimi sirudi, mimi sikai kwako hapa. Akatoka akaenda akakaa pala neutral katikati baina ya Maka na Madina. Kwa hivyo Mtume hapa kishanusurika kwamba hakuvunja mkataba kwa sababu huyu mtu hakukaa naye. Tumeelewana? Kwa hivyo bado ana uchungu ule mkataba, Mtume huyu hakumweka kwake. Yule bwana akakaa pahala akapiga hema lake njiani baina Maka na Madina. Athari yake unajua, ikawa kila Muislamu sasa anokata kamba, anokata minyororo huku, akija hendi kwa Mtume kwa sababu Mtume atavunja mkataba. Wakawa wanapiga mahema yao hapa hapa, kijiji kile kikakua kile. Tumeelewana eh? Sasa kijiji kilipokuwa, na hii ndio njia Makureshi wanayopita kutoka Maka, wapite zao Madina, waende zao Sham kaskazini. Jeshi hili la hapa likaanza kuambush misafara ya wale Makureshi. Sasa tumeelewana jamani? Makureshi wakipita hapa misafara yao watu 10, 15, ambush, wanawanyang'anya vyakula vyao, wanaua wale watu ikawa watu sasa Makureshi vyakula vyao kutoka Sham ikawa vigumu kufika Maka. Ikabidi wafanyeje sasa? Wakaona jamani, turudini kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hiki kipengele hiki tukakifanyieni amendment. Tumeelewana eh? Hivyo ikatoka delegation wakenda zao mpaka Madina kwa Mtume, ya Rasulullah, tumekuja kufanya amendment kwamba masahihisho kwenye hiki kipengele cha kwamba atakayekimbilia huku arejeshwe, atakayetoka huku asirejeshwe. Sasa tunaona bora isomeke. Tumeelewana eh? Kama Muislamu atakimbilia zake Madina kwa Mtume asirejeshwe, kama vile ambavyo akitoka huku kuja huku asirejeshwe. Tumeelewana jamani? Hayo ndo mabadiliko amendment iliyofanyika.
Lengo lao nini? Wameona hawa watu waliopiga kambi pale, bora wakiwepo kwa mtume huku misafara yao itakuwa salama kuliko hawa waliokuwepo hapa. Mmenifahamu jamani? Na mnaitikia tu. Lengo la kipengele hiki kufanyiwa marekebisho kwamba hawa watu waondoke, na Makureshi walijua kikifanyiwa mabadiliko tu hawa wote watahama kuja kuungana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo misafara yao ile itapita pale salama au salmini. Basi Mtume akakubali mabadiliko yale, kipengele kile kikabadilishwa. Na kilipobadilishwa sasa, wakatoka watu Waislamu wanakwenda kumpa bishara huyu Abu Basir, kiongozi wa mji huu mpya,